Akiwa na umri wa miaka 35, kocha mdogo zaidi kwa karne hii kwa sasa, kwa miaka hivi karibuni, kocha mdogo zaidi kuweza kutumika ndani ya klabu hizi kongwe kubwa mbili. Sijui naelewa eh? Mara ya mwisho kocha mpya sana huyu, miaka 35 ndugu yangu.
Bado kijana mbichi. Huyu ni kocha ambaye mazoezini akisema huu ni wakati wa kukimbia raundi 10 mnakimbia naye.
Mnaenda naye yeye mwenyewe uko vizuri, na Yanga walizungumza kwa nini wanataka kocha kijana, nataka kocha mwenye ambaye anaweza akaendana na maono na kasi ya klabu yao. Kwa hiyo bwana, wamemtambulisha bwana Romain Folz akiwa na umri wake wa miaka 35, kocha mpya huyu wa Yanga ambaye alizaliwa pale Bordeaux. Unaona watu wamechelewa hapo, wameshakuwekea kwani?
Umeshusha za kutosha hapa.
Nipe moja basi.
Bwana huyu kutoka Mwenge anasema Ufaransa, na wengi wakiandika hapa, namuona Liwaya Ufaransa, Ufaransa.
Aha. Diwaya anasema Faransa.
Wengi wakiandika anatoka Ufaransa, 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 Ufaransa.
Ala, tunao watu eh?
Bwana watu wameshusha hapa.
Watu wako timamu.
Watu wako timamu. Basi watu hawapotezwi. Basi bwana Romain Folz tayari ametambulishwa na ni kocha ambaye kama ambavyo mmetoka kusema ninyi wenyewe wadau wetu ni kwamba kocha huyu amezaliwa pale Bordeaux, Ufaransa. Kuna timu bana iliyokuwa inashiriki pia ligi pale Ufaransa inaitwa Bordeaux. Nakumbuka eh? Na ni kocha ambaye amefanya kazi sehemu tofauti tofauti. 2025 tunawaambia tu hapa tu alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympic Akbou ya pale Algeria. Lakini ukienda kwenye CV yake ndio kidogo watu wana mashaka na CV. CV imesheheni sana. Yaani amepita maeneo mengi sana. Bara la Afrika ameacross, amepita maeneo mengi sana.
Mimi nadhani uanze kututajia CV yake, japokuwa ulitutajia, irudie upya, na kuna hoja hapo ya kuichakata kwenye CV ya kocha huyu.
Ndio. Niwatajie tena. Tuanze na CV yake chap chap.
Ndio.
Basi sawa. Kocha huyu amepita maeneo mbalimbali kama nilivyoweza kusema hapo awali, sawa sawa eh? Kama nilivyosema hapo awali, alishawahi kuwa kocha msaidizi wa Masandawana, Mamelodi Sundowns, lakini kabla ya hapo alipita maeneo tofauti tofauti tangu 2018. Kocha huyu tayari alikuwa amekwisha anza kupiga kazi, kwa maana ameanza kupiga mzigo. Sasa nianze taratibu taratibu ili watu waweze kuelewa. Nianzie chini kabisa 2018. 2018 kocha huyu ndo rasmi aliingia kazini na alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda Cranes, na hii tuliisema mapema kabisa. Lakini mwaka 2019 akasogea akawa kocha msaidizi wa Pyramids FC ya pale nchini Misri. Hii ni 2019. Yaani 18 akiwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, alafu 19 akaenda kuwa kocha msaidizi wa timu ya Pyramid ya pale Misri, timu kubwa kabisa. Jamaa alikuwa anaangalia hata sehemu anazoenda, walau CV yake imeshiba. Haendi tu timu ili mradi. Lakini 2021 chuma hiki bana alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya pale Botswana. Sasa alienda kuwa kocha mkuu mara baada ya kupata uzoefu hapa na pale, lakini kisha 2022 akawa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa pale bondeni kwa Madiba kwa Zulu Natal Hunjani ya Matina Wane. Chuma hicho hapo bana. Na 2023 akawa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. Kwa watu wanafahamu pia amepita Guinea pale kwenye kocha timu ya Horoya ya Guinea, lakini 2024 sasa akawa kocha msaidizi wa Masandawana the Brazilians Mamelodi Sundowns ya bondeni pale Afrika Kusini 2024 hiyo. Kwa chuma hiyo hapo unamuona kama ambavyo unafuatilia. Amepita maeneo mbalimbali na kama ambavyo nimekujuza kwa msimu tu huu hapa ambao ndo huu unamalizika, alikuwa mkurugenzi wa michezo Olympic ya Akbou ya pale Algeria. Kwa ukiona utaona amepita hadi Ashanti Gold ya pale Ghana, Accra, ameenda maeneo tofauti tofauti akijaribu kutengeneza CV yake. CV yake bwana imesheheni katika vipengele viwili. Mwaka mmoja anaweza akatumika katika vilabu viwili. Mwaka hujaisha anaweza akatoka hapa akaenda sehemu nyingine.
Huyu ni kocha ambaye hatembei na mzigo wa mabegi.
Ni kocha ambaye alikuwa anajitafutia kwanza kukua, kwa sababu ukiangalia umri wake, mimi hapa naanza na, ulikuwa na hoja?
Ndio.
Ulikuwa na hoja gani? Ulikuwa unataka kwanza kulipiga, kwa sababu nilikuwa nakupa tu na kudokeza hizi baadhi ya maeneo aliyopita, alafu nasubiria swali lako kabla sijaanza kushusha mimi vya kwangu.
Kabla sijashusha swali hapo, umegusia kwamba leo pia kuwa mkurugenzi wa ufundi, maana yake hapo Yanga wameongeza kitu kingine.
Yeah. Technical director TD.
Ya sasa wameongeza mtu ambaye ni ana uwezo wa kuwa mkurugenzi wa ufundi, maana yake kuna kitu atakwenda kuongeza kwenye kikosi chao nje ya ukocha. Unajua TD pia ni mtu ambaye anachonga ramani, mnakwenda wapi, na ndio maana unaona hata mabadiliko ya Arsenal mara baada ya kuingia Andrea Berta, mkurugenzi mpya, unaona hivi sasa aina ya usajili ambao wanaofanya inaonyesha kwamba mbele kuna mwanga.
Yeah.
Sasa ukija kwa Romain Folz, umri wake miaka 35, lakini CV yake ambayo ameitaja fupi, ni sio kocha ambaye anatulia sehemu moja.
Kabisa, hicho ndicho ambacho pia amekilenga. Yeah.
Huenda sasa Yanga ndio sehemu ambayo anaweza akatulia na akaipeleka Yanga kwenye kanani ya mataji ya Afrika, kwa sababu kanani ya Yanga ya domestic wameshaifikia, wanaitafuta kanani ya mataji ya Afrika.
Ila Kanani. Umetupeleka kwenye Kanani tena. Juzi ulitusomea Bible hapa.
Unaona ni safari hiyo, bado ya Simba na Yanga wako kwenye safari.
Yeah, of course ukiangalia umri wake ni umri mdogo sana, miaka 35. Bisilaumu sana kwa hiki ambacho amekifanya kwa sababu 2018 kama ambavyo tutoa kusema amepita maeneo tofauti tofauti. Pia alianza kabisa West Virginia pale USA, na pale alianza kama kocha mkuu.
Sawa, ni kocha ambaye bado naye anajitafuta, anatengeneza CV.
Akaenda hadi pale Bencham ya Ghana, unaona, akaenda Ashanti Gold, Township Rollers, kote huko Marumo Gallants amepita na maeneo mengi. Kote huku alikuwa anajaribu kwanza kujijenga. Alafu nakuja nikupe leseni au vyeti vyake, hapo ndo utajua kocha alikuwa anafanya kazi gani. Kwanza kocha alikuwa anajaribu kujijenga yeye mwenyewe, kujitengeneza, lakini pia kuendelea kujipatia experience kutokana na age yake. Unaweza ukawa na elimu ya kutosha, lakini experience ina matter pia ya kuweza kuhandle pia hizo pressure za timu na wachezaji. Lakini kwanza alianza na alikuwa anapanda stage taratibu taratibu, alianza kama msaidizi. Unaona? Baadaye taratibu taratibu anaenda kuwa kama kocha mkuu. Tena hajaenda kushika nyadhifa ya kuwa kocha mkuu kwenye timu ambazo zina pressure kubwa. Alienda kwenye timu ambazo hazimpi hizo pressure. Mfano, labda ungeniambia Horoya, lakini bench ya Ghana, bench unaona imepoteana poteana. Ukiona Township Rollers imepoteana poteana. Kwa hiyo ni timu ambazo hazijampa pressure, lakini kubwa alikuwa tu anaenda tu kuimplement, na pia alikuwa anaenda kuinput zile philosophy na mifumo, tactics na techniques zake kwa wachezaji, na mwisho wa siku angalia, je, amekomaa? Na mwisho wa siku tunaanza kumuona sasa ndo anaanza kupanda taratibu taratibu hadi kwenda kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda Cranes. Bado alikuwa anaendelea kutengeneza safari yake, lakini baadaye anasogea anaenda hadi Pyramid kama kocha msaidizi, anatengeneza pia safari yake, anatoka anaenda kuwa kocha msaidizi wa Masandawana Mamelodi Sundowns, ile ya moto akina Peter Shalulile, chuma hicho hapo, kina Themba Zwane, kina Teboho Mokoena, kina Aubrey Modiba na wengine. Alienda kuendelea kufyonza, alikuwa anaenda kufyonza ubongo wa makocha wakuu anaowakuta pale, na mara baada ya kugundua hilo akawa amekamilika. Lakini kingine akawa pia anasimama kama mkurugenzi wa ufundi baadhi ya maeneo, na ni kocha ambaye ameimarika sasa, kwa maana huko kote alikokuwa anapita pita alikuwa anajitafuta kwa age yake, anatafuta experience na exposure, ameipata. Sasa anajaribu kuangalia kile ambacho amekilearn, amejaribu kupita huku na huku kuna huku, anaenda kuimplement sasa, kupeleka ndani ya klabu ya Young Africans. Maswali yanakuja, je, anaweza akaendana na pressure ya Yanga, timu ambazo hazina kusubiri, timu ambazo zimeshajengwa. Mfano Yanga tayari ameshajengwa, Yanga wao washafika fainali ya CAF Confederation.
Na hapo ukiangalia CV yake kwa umri ambao yuko nao miaka 35, ukirudi miaka 10 nyuma, maana yake alikuwa na miaka 25. Sasa hii 2018 kama kocha mkuu, maana yake alikuwa na miaka 27, alikuwa anajenga CV.
Uko sawa, alikuwa anajenga CV, uko sawa kabisa, you are very much right. Na nilikwambia kuna baadhi ya vitu ukivifanya wewe Lusajo uko hivi hivi hivi, unanielewa vizuri. Leseni yake sasa, tuanze kwenye
Leseni.
amefanya kazi FIFA idara ya high performance FIFA. Hapa sasa ndo tunaanza kuwashtua watu, hamshtuki, mtashtuka sasa. Amefanya kazi FIFA idara ya high performance. Unaweka vitu kichwani po. Po, sirudii hapa.
Niko timamu, twende.
Uko timamu. Ana UEFA Pro License. Ana UEFA Pro License. Shtuka hapo po. Kwa umri wake tayari ana UEFA Pro License. Na anafahamika kuzungumza lugha 6.
Is that big deal? Anapiga Ufaransa uzuri, anapiga Ureno uzuri, anapiga Spanola uzuri, piga English uzuri.
Kingi vizuri.
Kinge ndo kimenyooka uzuri.
Usipoelewa ni wewe tu, kasoro Kiruguru ndo ajue. Ila lugha za kimataifa sita anazungumza vizuri.
Sana.
Kidengereko na Kimakonde hajui.
Lugha zote anazozungumza ni lugha za mataifa ya mpira.
Anachomaanisha mimi kwenye uwanja wa mazoezi mtaelewana tu.
Mtaelewana kwa sababu nimesikia hata umombo wake jana aliokuwa anaumwagika ni umombo unaoeleweka.
Labda ulete lugha ya mtaani.
Pale hata Nkane atamuelewa.
Sio
Hata Kibwana ndugu yangu Kibwana Shomari atamuelewa.
lugha ya objective.
Ule objective alikuwa anapiga Kibrazil ya Marakana kule ilikuwa tuielewe ile.
Kiingereza cha Brazil.
I have my project, my base. Sasa hiki chuma ulikuwa na maswali yako mawili mfukoni unayo, unataka kuyauliza kwa age yake na namna ambavyo ameisuka CV yake na leseni ambayo anayo. Of course ni leseni ambayo haihitaji makando kando kwa sababu tayari inakidhi kufundisha klabu ya ligi kuu ya kandanda popote pale duniani. Leta vitu.
Malengo ya Yanga msimu unaofuata ni kufika Kanani ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Romain Folz atawafikisha
Kanani Young Africans of course tayari engineer aliweka bayana na hiyo haimpi pressure Romain Folz kwa sababu engineer alisema wao malengo yao ni kwenda hatua ya makundi as usual. Yaani wanataka hatua makundi wa simenti.
Wasimeni.
Wakisha simenti hatua makundi, baada ya hapo atakuwa anataka vitu vingine vikubwa. Sasa hii haimpi pressure coach kwa sababu Yanga kwenda hatua makundi no doubt kwa timu kama ile ambayo imefanya investment kubwa, imeshusha vyuma kina Conte wale pale mzee wangu, kuna watu wameshuka kina Ekua pale, kina Pacome Peodoh Zouzoua, unaiona kabisa Yanga kwenye hatua makundi. Kwa jitihada za wachezaji, kwa sababu hamna mchezaji wa Yanga anaweza kudetermine failure always, anatamani zaidi ya kuwe. Naamini hiyo sio pressure ambayo inaweza kumvaa huyu kocha kwa upande wa michuano ya kimataifa. Na faida nyingine ni kwamba Yanga hawajampa huyu kocha pressure ile kubwa, kwa sababu anajua ni kocha ambaye hajawahi kushika nyadhifa kwenye klabu kubwa na kuweza kupewa malengo hayo. Lakini kubwa zaidi tunafahamu Yanga wameangalia zaidi namna ambavyo kocha anaendesha mifumo yake, ni kocha wa namna gani anaoendana na kasi ya klabu ya Yanga, kocha ambaye anaweza akakimbizana na vijana, kocha ambaye anatamani mafanikio ya kwake binafsi, individual performance yake ambayo itampelekea mbali zaidi kwenye CV. Kwa hiyo yeye mwenyewe hatakubali kudondoka. Lakini kingine ni mifumo. Ni mtu anayependa kutumia zaidi mifumo ya direct, kwa maana anapenda kutumia 4-3-3 ambapo anapiga 4 3 3, lakini 4-2-3-1. Mifumo yote ambayo ukiangalia Yanga mara nyingi wanaitumia, lakini ni falsafa yake ni ile zaidi kutumia pia mawinga kwa ajili ya kunyunyiza. So Yanga wameangalia wakaona huyu mwamba anafiti kabisa kwenye klabu yao kutokana na aina ya timu inavyocheza. Lakini kingine ni kwamba kwa upande wa ligi kuu Yanga wamesha simenti huko, wameshabeba sana. Lakini tuliona walipita makocha tofauti tofauti. Aliondoka Gamondi akaja Sidamovic, akatoka akaingia huyu Hamdi Miloud, lakini bado Yanga aliendelea kubeba ubingwa. Kwa hiyo inaonekana ile fighting spirit ya wachezaji, lakini pia namna ambavyo experience wachezaji waliopo pamoja na uongozi management ya Yanga ilivyo, Yanga hawezi kukubali kudondosha, so wanaweza wakampa support ya kutosha kocha wao. Na habari njema tu, kocha wa goalkeeper pia tayari nimeambiwa ameshuka, ingawa bado hajamtangaza, nitakwambia anatoka wapi. Kwa hiyo wanaanza kuboresha pia maeneo tofauti tofauti ili kuhakikisha wanapoelekea kwenye pre-season wasiwe na changamoto aina yoyote, kwa sababu kama upande wa wachezaji Yanga wamekamilisha mzigo wote tayari. Sasa hivi kilichobaki ni kesho tu atacheza hapa kutesti kidogo Zali hapo KMC hapo, lakini baada ya hapo wataanza safari kwa ajili ya pre-season. So pre-season yao wanaifanya hapa hapa mjini kwa taarifa nilizonazo, lakini watacheza mechi ya kirafiki ile ya dhidi ya Aperis ndio kule Rwanda kwa ajili ya kuweza itakuwa ikiwa ni
Wana tamasha lao wale.
tamasha ile kama kawaida wanafanyaga tamasha lao.
Ni Rayon Sport.
Ni Rayo, yes, ni Rayo Amahoro Stadium.
Rayon Sport ambayo kitachezwa Amahoro Rwanda. Na kisha pia wana mwaliko Namibia.
Wana mwaliko ni Namibia. Yanga wanaalikwa sana. Kwa hiyo chuma tayari kimetua na atakuwa kwenye safari hizo mechi zote atakuwa anajaribu lakini muda atakayokuwa nao pia utamtosha pengine. Hebu kwanza tuangalie namna ambavyo kocha ataenda kuijenga timu, tusidetermine au tusianze kuelezea failure yake kwamba atafeli sijui hata nini, tumpe muda alafu baada ya hapo tuanza kumjudge. Unajua kwa nini mimi leo siwezi kusema kocha huyu labda anaweza kuvaa viatu vya makocha waliopita?
Ndio, wakati unasema tumpe muda kabla hujaanza hapa kumchakata, Lakini Romain Folz ni kocha wa aina gani? Ni kocha ambaye anapenda falsafa zipi na staili ya ufundishaji wake? Timu anayofundisha huwa inacheza katika staili ipi? Na je, Yanga inavyocheza na mifumo ya Romain Folz ina match?
Ya, ina match kabisa kwa sababu ni kocha ambaye anapenda mpira uchezwe pasi kuanzia nyuma, kwa maana build up ya timu yake huwa inaanzia chini, sio ile kubutua butua. Ni kocha anayopenda pasi fupi fupi, lakini ziwe tu direct, kwa maana pasi za kupigwa zaidi kwenda mbele. Na ni kocha ambaye unavopoteza mpira unakuwa haraka zaidi kwenda ku retain, sio kwamba ukipoteza mpira mnakuwa mna. Alafu ni kocha ambaye pia anapenda timu icheze as a teamwork, sio kumtegemea mtu fulani tu acheze uwanjani. Kwa hiyo kama timu itakuwa inashambuliwa, anataka wote warudi kwa ajili ya kwenda kuchukua. Ngoja nikupe mfano mdogo. Unamuona Mikel Arteta wa Arsenal, na Arsenal unaiona vizuri eh? Aina Arsenal anavyocheza ni kocha huyu ambaye pia anatamani zaidi timu yake icheze, kwa sababu pia hata Masandawana ni timu ambayo mara nyingi inapenda kucheza ku keep possession, si ndio? Kwa maana wamiliki zaidi mpira. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia anapenda kumiliki mpira, hapendi kupoteza mpira. Ni kocha ambaye timu ikipoteza mpira wachezaji wote wanarudi kwenda kuchukua mpira. Kwa hiyo lazima awe na vijana. Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi Yanga, asilimia kubwa wachezaji wao wengi sio age iliyoondoka. Ndio maana utaona wachezaji wakubwa kama kina Khalid wameanza kuwapunguza kwa sababu ya kocha huyu ambaye anakuja. Wao wenyewe wanafahamu ni kocha ambaye anatamani zaidi wachezaji wao wanyumbulifu. Wakipoteza mahali wanaenda wote kuchukua, alafu wanasambaza upendo. Lakini ni kocha zaidi ambaye anapenda zaidi kucheza ile kucheza wote pamoja, kwa maana wakifika eneo la mbele, katika eneo la mwisho hakuna muda wa kupoteza, ataka mpira ukae kwenye kamba. Ni kocha anahitaji magoli mengi zaidi pia. Sasa ukiangalia kwa upande wa Young Africans katika eneo lao la ulinzi, wachezaji wao ni wale wale, hawajabadilika sana. Lakini tukiangalia upande wa goalkeeping bado yuko pale Djigui Diarra. Kwa hiyo ukiangalia eneo la pale kwenye eneo la viungo utamwona Muda yuko bado, utamwona Duke Abuya bado yuko pamoja na Musa Balakonte ambaye ameongezeka. Alafu ukiangalia juu pale sasa ndio unaanza wewe mwenyewe sasa kuanza wewe nataka nani, nataka nani. Unaelewa eh? Kwa hiyo mambo yako vizuri. Ni kocha wa aina hiyo kama ambavyo nimetoka kuzungumza, ambaye hataki mpira ukipotea eti asusiwe mtu fulani, lazima tucheze wote pamoja. Lakini mifumo zaidi anayotumia nilizungumza awali 4-3-3, kama ile Liverpool ya Mohamed Salah, Sadio Mane pamoja na Bobby Firmino, au ile Barcelona ya Lionel Messi, La Pulga, Luis Suarez na Neymar dos Santos Jr.
Na unatuthibitishia hapa kuwa Yanga wamepata kocha la makombe?
Po vipi bana? Siwezi nikathibitisha Yanga mpata kocha la makombe kwa sababu kwanza hajadetermine hilo, bado hajalifanya hilo, lakini kwa sababu anaenda kwenye timu ambayo ni kubwa, ina malengo na mahitaji makubwa, naamini ni kocha ambaye ataendelea kuonyesha ubora wake. Na always Yanga ni timu ambayo pia huwa inauza makocha, kwa maana makocha wanapita wanatengeneza CV kubwa, wanaenda zao. So huyu akija akifanya yale ambayo anayafanya na Yanga wanaotarajia, anaweza akawasumbua, anaweza akapiga sana watu. Sijui Lusajo unanielewa vizuri?
Ndio.
Anaweza akawababua sana watu. Kwa babuaje? Kwa sababu umesikia 4-3-3, maana 4-3-3 unajua vizuri bwana Po. Watu wanakuja kwako high pressing,